Yeah, ni aje wasee huku UK. So leo quick video kidogo, si quick sana but nataka kuonyesha vile mi hutafuta jobs. So saizi naangalia jobs zenye various jobs na najaribu kuchange jobs probably within the next 2 years hivi. So but naangalia options zangu, naangalia different countries, naangalia pia huku UK, yeah, naangalia like different options kile inaofariwa huko nje, but for today naenda kuonyesha vile mi hutafuta jobs, probably hata utatafuta jobs hivyo. So leo tunatafuta job kwa place inaitwa Jersey Island. So Jersey Island iko part of UK but haiko kwa like the main UK kwa map, iko ni ka island tu kako like mbali kiasi from UK. So nataka kuonyesha huko hivyo sana sana kuna wanapeanga job za visa juu huko hakuna workers like kabisa. So huko hivyo like ukiapply job usually wanakusponsor visa, so kutegemea job ni nini. So but leo naenda kuangalia job za chefs. So hii video ni ya machefs, naonanga pale kwa comments mingi mingi, so nataka kuonyesha naonanga chefs hao wa Qatar, chefs wa Dubai, chefs hapo Kenya pia naonanga mkicomment, big up, big up kabisa. So nataka kuwachanua leo for chefs, na kama si chef pia unaweza tumia tu the same method kutafuta job uone kama utabahatika. But for this video ni specifically probably itasaidia chefs na probably watu wenye wako kwa service industry ya hoteli, hospitality, hoteli, waiters, waitress, ya vitu kama hizo. Yeah, so wacha tuone like job market inakaaje huko Jersey Island. Yeah, so hii ndio ka setup kangu hapa hivi. Yeah, nishafungua comp hapo hivyo. So hii kitu ndio inaenda kushikilia phone yangu juu leo sina ile screen capture software. Yeah, so yeah, juu nilikuwa natumia like comp ingine, so leo sitaweza kudo hivyo. So leo nataka kuonyesha exactly vile na search. Yeah, hii ndio itakuwa easy, sitaki ku edit edit sana, huku UK inaitwa kufaff, sitaki kufaff around. So yeah, so wacha tuende straight to the video ama yeah. So the first thing nataka kuwa show hapa hivi ni mahali Jersey Island iko, juu most of you najua sometimes hamjui mahali hizi places ziko, so acha niende hapa Google Maps. So nimefungua Google Maps, so hapa kwa naenda kusearch tu Jersey Island. Yeah, ama Jersey. Na si New Jersey ya US, hii inaitwa tu Jersey. Unaona hapa inaitwa tu Jersey. Yeah, so ni ka island hapa hivi. Hata Nairobi ni kubwa kuliko hii island. Acha ni zoom out muione vizuri. Yeah, acha ni zoom out muione vizuri. So UK ndio hii hapa hivi. Hii ni Ireland, Northern Ireland iko hapa hivi kwa wenye hawajui. Wenye wanakuanga lazy hawataki ku Google. Yeah, so UK ndio hii. Alafu hutu tu island hapa hivi bado ni UK but hazijashikana na the main UK. So hii Guernsey na Jersey zote ni UK. So hutu tu island tuwili. So si lazima ukuje ati UK London. Hata hutu tu island tuwili hapa ni UK pia. Na pia huko wanatafutanga employees pia huku ukienda pia visa wanakupatia, wanatafutanga employees, hawananga watu wanafanya job huko hivyo. So but leo tunaangalia hii Jersey Island. Hii ni kama half of Nairobi, hii island yote. Na inakuanga na jobs mob sana, but jobs most huku hivi ni za restaurants, like jobs za hospitality basically. So chef, catering, cook, waiter, waitress, hospitality, housekeeping. Hizi ndio jobs utaget huku hivi. Yeah, so the next thing tunaenda kudo ni kutafuta job. So uzuri ya hii Jersey Island, gava inakuanga na portal ya job. So job zote legit zinakuanga kwa website ya gava. So ukigoogle tu, ukienda kwa Google tu search, nilikuwa nisha Google hapa hivi. So search tu Jersey jobs. So ukisearch Jersey jobs, link ya kwanza yenye natoka hii yenye iko na .gov. Ukiona tu website iko .gov, hiyo ni website ya gava.
So hii ni .gov.je, so jobs in Jersey. So hii ndio the official website mahali kampani zote Jersey Island zo post jobs, na hizi jobs zote hapa hivi ni legit na ni place unaweza get visas, like kama unatafuta job, kama uko serious like kutafuta job, hii ni place utaget. So hii ni the official government ya official website ya jobs, inaitwa job portal ya Jersey Island, so .gov.je. So utasearch tu, utagoogle tu Jersey jobs, link yenye iko na .gov ni hiyo, utaiclick jobs in Jersey. So hizi ni industry zote zenye zinatafuta employees. So kuna watu wa architecture pia, watu wa mjengo, yeah, watu wa mjengo pia naonanga watu wana comment sana, wanaulizanga sana, hey, job za ujenzi, experience plumber, mechanical services, hizi job zote ziko hapa hivi. Acha nirudi kwa home screen muone. Yeah, job za IT, yeah, IT ndio hizo. But hizi zinakuanga hard sana kupata like visa sponsorship. So zenye zinakuwa na visa sponsorship mostly huku kwa education and childcare, gani ingine hii, architecture and design, also wa ujenzi, agriculture and fisheries si sana but unaweza pata huku kwa hospitality and catering na health and social care. But leo hii video ilikuwa specifically for hospitality and catering, watu wa chef. So wacha tuone hii ni category zote, so not chef only. Wacha tuseme hii video tu ni ya watu wa hospitality and catering. So wacha tuone jobs zenye, types of jobs zenye ziko huku hivi. So kuna front office manager, general assistant, kitchen porter. Watu wenye wananiuliza ati job za kuosha vyombo, kitchen porter inaitwa kitchen porter ni hiyo. Alafu kuna kitchen porter and domestic cleaning, pastry chef, cafe front of house staff member. Hii ni kama waiter ama waitress. Huku hivi waiter ama waitress wanaitwa steward, so sometimes unaweza pata inaitwa steward. Yeah, so steward ni the same waiter, waitress. Host, hostess, cleaner, room attendant, hizi ni housekeeping, duty manager, full time bartender, kitchen assistant, bank, healthcare assistant. Bank huku hivi ukiona bank kwa job title yoyote inamaanisha hiyo job si pama, basically wanakuita saa zile wako short staffed. So like ni permanent in nature, but sometimes shift kidogo kidogo inaweza kuwa shida kupata sometimes depending uko industry gani. Although hii ni healthcare, hii shift hautawahi kosa, but okay, sometimes inategemea juu huku UK kuna watu wanakuja na healthcare visa na wanafika huku na hizo agency zao haziwapatii majob. So I think hiyo nitamake video pia ya how to maneuver kupata jobs ukileta huku na agent wa healthcare alafu ukifika huku hauna job. So nitatengeneza video juu ya hiyo niwaonyeshe kile mnaweza fanya kumaneuver hiyo nini. So unaona bartender, junior sous chef, room attendant, chef de partie, assistant chef. So hizi ndio the types of jobs zenye ziko kwa hospitality and catering, na most of them sometimes, depending on vile unajitetea, unaweza pata nini, visa sponsorship from hizi mahoteli. Juu huko hivyo Jersey Island kumejaa Wakenya mbaya mbaya sana, kumejaa Wakenya mbaya sana. Ile event nilikuwa August ya Kenyans in the Park, nilipatana na Kenyans kama 20 walikuwa wamefly from Jersey Island. So basically kufly from London to Jersey Island, flight ticket usually ni kama 20 maximum £30. Yani kama kupanda matatu. So si far juu ni within ni UK bado. So wacha tuone hapa like job moja hapa tuone. So chef de partie. So unaona nimeclick hii job ya chef de partie. Najua sana sana kuna hao machefs wanakuanga huko Dubai, wanakuanga wanani DM. Yeah, so hizi jobs zinaweza suit juu at least mko na experience ya kupika like hizi western food sana sana. So watu wenye wako huko Middle East, yeah, chef jobs ndio hizi. So chef de partie residency. So unaona residency hapa hivi sasa ni kama uko na visa ya Jersey Island, 5 years residency not required. So hii inamaanisha unaweza apply from anywhere, hawahitaji ukuwe na visa. So depending on vile utajitetea, then watakupatia visa. Ukiona hapa Core skills zenye wana require tu ni ability to speak and understand English, CV na references. So utapata job zote hapa hivi, most of them zimeandikwa ability to speak and understand English, juu Jersey Island ni island basically ya immigrants. Kila mtu mwenye ana, most of the people, let's say 60 to 70% watu wanado job huko hivyo si watu wa Jersey Island, ni foreigners wote, wote wako on work visa. So usually wanataka kama unakuja huko na work visa, at least unaelewa Kizungu, reading and writing, unaweza elewa vile wase wanaongea. So kama hii unaona wamepost, so Seafish Cafe are looking for a chef to join busy team in their restaurant. You'll have experience working in a busy kitchen, have good basic knife skills and good understanding of kitchen hygiene. Enjoy working as part of a team producing quality fresh dishes. The shifts vary between straight and split shifts. We are closed on Sundays. If you are interested to start as soon as possible, please email me directly. Na unaona jamaa ameweka email yake hapa hivi. So unajitetea, naenda kuonyesha pia vile ya kuchora like cover letter yenye ita attract attention kiasi. Kama uko na shida kuandika cover letter, shortcuts ziko za kuandika cover letter, ya si lazima ung'ang'ane. Ngoja tuangalie job ingine ya upishi upishi hivi hivi. Sommelier, kama hujui sommelier ni expert wa wine. Hao sasa wanalipangwa do mob sana. Wanalipa 40,000 PA. PA ni per annum. So hii ni salo ya yearly. So huku hivi salo inaonyeshangwa either per hour ama per year. So PA ni per annum, so ni 40,000. Ukiona kama hii job hapa hivi spa therapist ni £14 PH, PH ni per hour, so £14 per hour. £14 per hour hiyo si do poa. So kama Jersey Island najua ni island expensive kiasi, so make sure unalipwa not less than at least £12 per hour. But kama unapewa visa na wanakulipa sijui £11, we chukua tu, bora unapewa visa, utakuja huku usurvive, ujipange, we bora upate visa. Yeah, so mara ya kwanza I think usiangalie pesa yenye unalipwa sana, as long as haiendi chini ya £11, we bora upewe visa. Ukipewa visa, ukifika huko hivi ndio utajipanga. Acha nirudi kwa chef jobs. So mi natafuta job za chef leo. So hapa kwa search bar nitaweka chef, alafu hapa nitaweka, wanauliza how long have you lived in Jersey Island, nitaweka less than 5 years. Alafu natafuta job full time, acha ni untick part time. Alafu hapa hivi contract type nitaiacha tu view all, post date nitaacha tu view all, alafu ni search. So acha tu search hapa tuone. Yeah, so ndio hizi job za chef zimetoka. So kuna hapa baker, pastry chef, junior sous chef, chef de partie ama assistant chef, catering assistant, sous chef, full time chef. So acha tafute job, acha cheki full time chef. Full time chef, acha tuone hapa hivi. So full time chef, naona requirements hapa wameweka 5 year residency not required. So hapa hivi si lazima uko umeishi Jersey Island for 5 years. So unaweza apply. So hapa wameandika we are currently recruiting a full-time chef in our busy restaurant. So you will be an important part of our team. You must have at least 2 years experience. So hii ndio requirement ya kwanza, you must have at least 2 years experience in a similar role in a busy kitchen. Alafu lazima speak fluent English and have a passion for good food and service. So experience in high volume kitchen would be advantageous. So kama unapika kwa, uko na experience kwa kupika like bulk cooking, like kupika food mob mob, kama vile mliona kwa ile video yenye nilikuwa nimepost, my last video ya a day in my life, uliona hiyo food nilikuwa napika in bulk hivyo. So kama uko na experience kupika hivyo, then itakuwa poa sana kwa hii specific job. Yeah, alafu the position will be straight shifts. So hii unapewa straight shifts, inamaanisha unapewa fixed working hours. So unaweza ambiwa ukuje 7 a.m. asubuhi, alafu shift yako inaisha like 4 p.m. jioni, so straight haichange. Yeah, but ukipata ingine yenye ni split shifts, then unapata sometimes unakuja like asubuhi 4 a.m., alafu una shift inaisha like 2 p.m., alafu mwingine sometimes unakuja like 12 p.m., alafu shift inaisha like 8 p.m. So something like that. Hiyo inaitwa split shifts. But straight shifts inamaanisha uko fixed like working hours like 7 a.m. to 5 p.m., Every day I change. Yeah, alafu in return we offer great working environment, excellent salary, nini nini nini. Yeah, so hapa hivi tuone when dining at El Tico. Yeah, hizi ni ma benefits basically za staff zenye wanapeana. So wanasema this is a permanent full time role with paid holidays, 5-year residency not required. So unaona wanasema 5 years residency not required. So si lazima ukuwe na visa ya huko hivyo, si lazima ukuwe umeishi huko 5 years, unaweza jaribu your luck. Alafu core skills required, number one hapa, ability to speak and understand English, CV lazima, na own transport required. So hapa hivi utakuwa itabidi umejipanga pia transportation. So kama utatafuta accommodation huko hivyo before uende, lazima utafute karibu na huyu employer, but hiyo ni story utasort after ushasortiwa story za visa, vitu kama hizo. Yeah, alafu references pia ukuwe nao at least kama watatu ya kule ulikuwa unafanya job, na ikuwe place ya hoteli ama related na hospitality industry kule ulikuwa una do job. Alafu msee pia ameweka email address yake na ameweka website ya hiyo hoteli hapo hivyo, address yao nini. So unawa email, so naenda kwa show vile ya kutengeneza like email ama cover letter, ukijitetea, ukisema experience yako, just in summary tu. Hebu tuone job example ingine hapa hivi, commis chef or chef de partie. Acha tuclick hii tuone. So pia hii 5 year residency not required. Looking for a passionate chef to support a busy kitchen. Hii hata hawajaweka description refu. So how to apply, wanasema in writing, online, email, in person. So apply online. Hebu tuone full description ya hiyo job inasemaje. Acha tuone kama itafungua. Ya hata wameweka website ndio hiyo hapo hivyo. So hiyo website yao iko poa, so inamaanisha ni hoteli serious. Nacheki hata hiyo dining, hiyo setup. Hii ndio Jersey Island hapo hivyo. Like ni kitu serious, setup serious. So hii nataka like mtu uko like properly experienced. Wacha click hii link yao ya jobs. Part time waiting staff. So si atafuti part time waiting staff, acha cheki hapa kwa kitchen. So kama hapa hivi unaona kwa website yao hawajapost hiyo job, but job yenyewe iko, ndio hiyo wamepost kwa the government website ya jobs, but on their actual website hawajapost hiyo job. Hata ni click show all, I show inaonyesha tu part time waiting staff. So yeah, sometimes unaweza miss jobs hivyo, unaweza enda kwa website ya kampuni ufikirie hawatafuti wasee juu hawajapost job, but in actual sense wanatafuta wasee. So inakwanga tu ni kujaribu. So usikuwe ati nimewa contact hawatafuti wasee, nimeona website hakuna jobs. So sometimes wanakuanga wanatafuta watu, but ni vile hii website like kushinda kuupdate, hoteli hawananga hiyo time. Yeah, but wanakuwa na time at least kulist hapa kwa government website juu inakuanga legit. Yeah, so hiyo wanatafuta tu chef basically, na wameweka contact name ni huyu msee hapa hivi, ameweka hadi phone number, ameweka hadi email address. So usually natakanga una at least unamtuma email, unatuma email na email address inasema contact@themooringhotel.com. So ukituma email unasema, wamesema contact ni huyu Iselin Jones. So utasema like dear Iselin, hope this finds you well, nini nini nini, but kwa email utatuma kwa hii address. So yeah, pia unaweza wapigia simu. Ukiwapigia simu man, kuwa professional. Usi wewe ndio umepiga simu, so usi expect mtu aanze conversation, ajaribu ku maintain the conversation na ni wewe ndio umepiga simu. Hiyo tabia wa Kenya. So una call ati hello, how are you, good, I want a job. Hii ni sometimes watu wenye naonanga hii tabia sana sana kwa watu wenye wana ni callingi. Like wewe ndio umecall alafu una expect mimi ndio ni keep like hiyo conversation. Hiyo ita happen, hata nitakublock immediately. So manze kuwa proactive. So acha tuandikile job zingine. Acha tu search hapa housekeeping, housekeeper, tuone job zenye itatoa. Yeah, so kuna room attendant, kuna housekeeper, housekeeper, executive head housekeeper. Acha tuone hapa housekeeper. Acha click moja tuone job description. So Kama kawaida, ability to speak and understand English, alafu unaweza apply hivyo. Huu ndio contact. Yeah, so we will shortly have a vacancy for a housekeeper to join our team. The successful applicant will have experience in providing a full cleaning and laundry service with kitchen assistance cover when required. A good standard English is required. You must be approachable and compassionate. Nature is essential, as the ability to lead a motivated team. An attractive pay package is on offer, which includes the opportunity to join our pension scheme. So hii ni job poa sana. Hawajaweka salo hapo hivyo, but anything utaclaim. Usually ukitaka kujua like how much salo unafaa kunini kuitisha, mi kwanza huangalia rent prices. So nikiangalia, acha nichukue hii address. So hii line ya mwisho kwa, so wameweka address yao, hii line ya mwisho hapa ni postcode ya mahali hiyo hoteli iko. So mi huicopy, alafu naenda kwa website inaitwa Zoopla. So zoopla.co.uk. So Zoopla hii ni website ya kutafuta mahao for rent. Yeah, so just kujua like an idea ya hiyo area, rent ni dongapi. So alafu hiyo postcode unaipaste hapo hivyo, alafu una search. Hopefully itatoa, haijapata hao, but probably itatoa vitu ziko close by. So haijapata kwa hiyo area, acha ni increase radius, naweza weka like 10 miles. Yeah, so hizi ni hao zenye ziko 10 miles from hiyo place. So inatoa zile mahao expensive expensive, hii ni per month. So acha ni cap. So acha niweke like maximum bedroom ikue one bedroom. Alafu price maximum wacha tuweke, hii ni per month, wacha tuweke 700 tuone kile itatoa. Maximum price hakuna 700 per month. So wacha tuweke 1000. 1000 pia hakuna. So ndio nilikuwa na kushow Jersey Island iko expensive kiasi, 1250. Hizi ni bei za London. 1250, hizo ni bei za London bana. Unless kutakuwa na transportation, uangalie 15 miles away. So tuone kama tutapata hao iko 15 miles away. Alafu hapa tuweke lowest price first. So cheapest hapa hivi unaona ni 1050. Yeah, so mimi naweza sema ukienda huko hivyo tafuta Wakenya, utafute room sharing. Yeah, na hii ndio the only one yenye iko available, one bedroom flat to rent. Yeah, so at least tumejua standard, the lowest rent itaenda ni 1000 per month. So 1000 per month, acha tufungue calculator hapa hivi. 1000 per month, tunafanya 1000 times 12 months in a year, si ndio? So rent in the year itakuwa 12,000. So unafanya times 2. Times 2. So times 2 hiyo 12,000 ingine ndio probably like living expenses. So minimum salo yako itakuwa at least 24,000, tuseme 25,000. So hiyo ndio unafaa ku aim. Kawe ni mtu single, mtu mmoja hivi. Hata kama uko na familia itakuwa poa. So ukikuja uwasponsor pia visa ya spouse wako, mkuje mchape job nyi wawili, hiyo itakuwa poa sana, mtakuwa masonko mbaya sana mkikuja nyi wawili. Alafu sasa tumejua salo ni minimum ni hiyo £25,000. So tunaenda kwa website inaitwa Take Home Pay. Uta Google Take Home Pay. So take home tax calculator hii ya kwanza unaiclick. So utakuja hapa hivi, I want to see the breakdown of salary. So utaweka, tulisema £25,000 ndio target yetu, alafu na click enter.
Yeah, so inakuonyesha yearly, monthly, utakuwa na hii ndio utakuwa unataka daily, daily hivyo. So I show hourly ni do ngapi? Tunaona hapa required salary. Natafuta the hourly, imeonyesha ni 2000 every month, 2050 per month. So you need a salary of, hii ni tofauti kiasi. Hourly wage, natafuta hourly wage. Yeah, actually unaweza enda hapa kwa hourly wage tu straight. So tuseme utakuwa una work 40 hours per week. Minimum salo tuseme 12, acha tuone 12 inakuja how much per month, 24,960. Yeah, so at least £12 per month, £12 per hour, sorry. Yeah, so any job kama hii wakikuuliza how much do you want to be paid, minimum, unajua minimum yako ni 12, lakini obviously mkianza kunegotiate we mwanzie na kama 15 hapo, 15, 16, maybe mwanzie na ka 15 hapo hivyo muone, but useme negotiable. Unaweza muuliza pia what is the budget for the position. Huko hivyo wanakuanga open sana. Hebu tuone 15 inakuja how much per 15 ni 31,000 per year, hii ni 2600, hiyo ni do poa sana. Hata Jersey Island hata kaa kuko expensive. So hivyo ndio vile unatafuta, like una estimate how much, ukiulizwa like how much do you want to be paid, hivyo ndio vile una come up with a figure. So first unaenda huko Zoopla, location ya hiyo job, at least 15 mile radius ya hiyo place. Hebu tuone kaa kitu inaonyesha map view. Ha, ndio hii map view. A 15 mile radius ya island ni kubwa kuliko 15 miles bana. Haitawezekana hiyo. Yeah. So basically ni hivyo, una search location ya hiyo job, unaangalia the nearby housing, the cheapest unaweza get, unafanya times 12 alafu times 2, alafu hiyo ndio at least the amount yenye una look kulipwa at the minimum ndio uweze kusurvive. Yeah, so yeah, job ndio hizo, hivyo ndio vile mimi naweza tafuta job. Sitaki video ikuwe refu sana, but at least nimeonyesha like examples za vile mimi naweza tafuta job hapa hivi ya chef, ya machef, na si chef peke yake, job ziko mob sana. So yeah, job ziko kwa hizi skill hizi nini zote, na pia kuna employment and career, like kama unataka kujua anything about Jersey Island in terms of employment nini, hizo links zote wanakuanga wameweka hapa hivi, career events, adult careers information nini, so kila kitu iko hapa hivi. Enda uangalie website ya Jersey Island. Unaweza bahatika hapa hivi, unaweza pata, unaweza jichanua upate information poa. Yeah, so ndio imekuwa video ya leo. Hopefully mmelike na hopefully imewasaidia watu wenye wako kwa hospitality industry. Yeah, tutapata kwa next video. Next video na maybe nitawashow, nilikuwa nimewashow, nitawaonyesha jinsi ya kutumia ChatGPT or something. Yeah, wacha nitapitia hii video nione kile nilikuwa nimewambia nitawashow kwa next video, but hopefully imewasaidia. So kama kawaida huku UK mimi nawajanjarusha vitu zingine za watu wa YouTube hawaonyeshangi, but mimi nawashow, mimi sifichangi information. Yeah, so yeah, tupatane kwa next video. Bye.